Okay, jana ilikuwa ni siku ya uzinduzi wa kampeni za ugombea urais, udiwani pamoja na ubunge kwa mwaka wa 2025, na Chama cha Mapinduzi cha CCM kilifanya huo uzinduzi katika viwanja vya Tanganyika Packers pale Kawe, ambapo wasanii mbalimbali walikuwemo kina Diamond Platnumz, Ali Kiba, Rayvanny, Harmonize, Mbosso Khan, Toto Badi, Marioo na wasanii wengi na wengineo walikuwemo pale katika viwanja vya Tanganyika Packers, ambapo kila mtu alipanda jukwaani kwa wakati wake na kuperform. Lakini moja kati ya clip ambayo imesambaa kwenye kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii ni ya Toto Badi ambayo alikuwa na Diamond Platnumz pamoja na Chidi Benz, na hii clip inaonyesha Diamond akiwa kwenye gari then akiwa anaongea na Chidi Benz, alafu and then Marioo akaenda pale kumsalimia Diamond Platnumz. Clip ambayo imezungumza mengi sana kwa wawili hawa, kila mtu alitoa maoni yake, lakini moja kati ya msanii ambaye time hapa anajiita ni msemaji wa Lavalava na mzungumzi Suma Mnazaleti, yeye aliandika kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram akasema kwamba wasanii bwana, wakiwa Insta wanatupostia, oh, mimi ndio msanii namba moja kwa sasa, wakikutana naye wanamuita mzee. And then akaendelea kuandika aya slide umuone mzee wake Toto Bad unanichekesha. Ameandika hivyo Suma Mnazaleti akitupa kidongo kwa Marioo, ambapo tunaelewa juzi kati tu hapo Marioo alisema kwamba yeye ni msanii mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri kwenye kiwanda cha music. Ile siku ambayo watu walikuwa wanajisifia sifia sana, na Marioo pia naye alijisifia kwenye kurasa yake ya Instagram, usio bana. So Suma Mnazaleti kama ametupa kidongo kwa Toto Badi Marioo, na ile video inamuonesha Marioo akimuita Diamond Platnumz mzee, au sio bana? So balaa zito sana kwa Suma Mnazaleti, alitoa hayo maoni yake kwenye kurasa yake ya Instagram. Lakini ukipita kwenye page ya moja kati ya mchambuzi wa burudani hapa Bongo, namzungumzia Haja the Credible, yeye mwenyewe hakukaa nyuma, aliposti hiyo video ambayo inamuonesha Marioo akienda kumsalimia Diamond Platnumz na akatolea uchambuzi wake, ambapo aliandika maneno yafuatayo: heshima kubwa ya Toto Badi kwa Simba, licha ya maneno mengi ya kimtandao na kwa nafasi aliyonayo muda huu, msanii mwingine angeleta noma tu kwamba utaniambia nini, Spotify tupo wote na ngoma zangu zinaondoka vile vile. And then akaendelea kuandika Haja, tazama Marioo alivyoshuka. Hii ni nzuri kwa sababu ukweli ni kwamba ugomvi na Diamond Platnumz una faida ndogo kwenye career za wasanii kizazi B kuliko hasara. And then akaendelea kuandika, anzia kwenye connection ya wasanii wengine wakubwa Afrika na dunia. Kolabo yake inakuvusha na kukuaminisha ukubwa ndani na nje ya nchi kama ilivyofanyika kwa wengine wengi, rejelea kwa jina Kojuksi na wengine. And then akaendelea kuandika exposure logarithm ya mtandao inamtambua zaidi, ni rahisi kubadilishana naye mashabiki wa music, na kwa sababu ana mashabiki wa kweli automatic watakupenda tu. Diamond sio mtu wa kukunja. Wasanii wote wanaotajwa kuwa na tofauti nao, once anapokutana nao huwa humble na kufurahi. Angekuwa mwingine wa kukach angekuwa anakula buyu tu, na hivi ana kila kitu, hana cha kupunguza wala kuongeza. Rejea yeye na Harmonize Zanzibar Trace Awards, Harmonize alivyomkumbatia Ikulu. Hongera sana rais wa taifa la watu wabaya Toto Badi Marioo, umeonesha ukubwa wa hali ya juu. Ameandika hivyo Haji the Credible kupitia kwenye kurasa yake ya Instagram, huku kwa Suma Mnazaleti yeye akimponda Marioo. So ukiwa kama mdau wa burudani unakaa upande gani? Unakaa upande wa Suma Mnazaleti ama unakaa upande wa Haji the Credible, ambapo yeye amemsifia Marioo wakati Suma Mnazaleti amemponda Marioo? Hii ni Cawabe Media, YouTube, Instagram, Facebook, Thread pamoja na X tunapatikana at Cawabe Media.